Wewe acha tu shoga yangu. Hajanitafuta mpaka sasa hivi, yani hapa nipo sijalala. Ndo nasubiri simu yake tu hapa, huwezi amini shoga yangu.
Wewe tena kama nakuona shoga yangu. Kwa mfano sasa amekupigia, utamwambia nini shoga yangu?
Nakwambiaje shoga yangu, yani uifanye kama unaona, maana hapa nina vibe, ninavyokwambia nina vibe ya hiyo simu yake. Ah, he.
Utamwambia unampenda au?
Sio kumpenda tu, yani wewe fanya tu kama unaona shoga yangu. Eh, ehe, si ndio huyo amenipigia? Mungu wangu. Shoga yangu, msubiri kidogo, nahisi hapo kuna namba nyingine imeingia, nahisi ni yeye.
Wewe tena. Haya.
Haya, poa shoga yangu. Hello, nani mwenzangu?
Mimi ni Kibendo. Kama unakumbuka ulinipa namba zako na ukaniambia nikutafute. Golden, wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanaume yoyote akikuona wewe lazima atatamani kuwa nawe. Ya, kiukweli mimi nataka kukupenda sana. Yaani nimeshakuwa chizi kwa ajili yako. Yaani kama wewe ni hospitali basi ni Mirembe. Golden, naomba nafasi ya kutibiwa kwenye hospitali yako. Naomba unielewe kwenye hilo. Nakupenda sana Golden. Give me one chance nikuonesha mapenzi yangu ya kweli kabisa na ya dhati kutoka moyoni kwangu. Nakupenda Golden.
Halo? Halo G.
Hello.
Mbona huongei?
Hapana. Hivi uliniambia unaitwa nani?
Okay, hujanipata. Mimi ni yule afande.
Oh, askari. Niambie, mbona usiku tena? Kuna shida gani?
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana na unamvutia kila mwanaume atakayekuona ndani ya mboni ya macho yake. Kiukweli lips zako, the way unavyotembea, yani umenivutia sana G. Yani moyo wangu umejikuta umezama kwako mazima kabisa. Naomba unipe nafasi ya kuwa at least na wewe ili niweze kufurahi ndani ya moyo wangu. Halo? Halo?
Yaani mijitu mingine bwana. Sasa ndo nini hiki? Nikajua ndo kanipigia.
Vipi mzee?
Ah, fresh man. Oya Abi. Simu yako inapiga?
Ah, haitoi mwanangu.
Baridi. Sasa nisikilize damu yangu. Leo kuna issue natakiwa tufanye.
Kwa kuwa mchongo wa pesa mwanangu, mimi siwezi kukupinga katika hilo.
Au sio?
Ah.
Baridi. Nitakupa maelekezo ya kila kitu kichangu. Tupige hilo dili.
Narudi.
Baby, vipi?
Poa. Vipi utokako?
Salama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, ndo kama hivi unavyoniona.
Mbona pasi mwenyewe? Dada kazi kaenda wapi?
Mimi nimetoka hapa nimemuita, nimeita kweli kweli hapa. Lakini haitikii, nimemtafuta hapa simuoni. Na mimi nataka kutoka. Kwa hiyo nikaona nichukue hii shati moja na koti nipase hapa chapo ili niweze kuchomoka.
Sasa inawezekanaje baby? Lakini dada si wajibu wake kufanya kazi yake, lakini jamani kwa wakati. Kwani anashindwa kuzingatia majukumu yake?
Sasa utafanyaje?
Subiri, ngoja nikamtafute mwenyewe.
Sasa unaenda kumtafutia wapi? Umemwona? Wewe. Wewe unaenda wapi na hiyo pasi? Mwanamke huyu vipi huyu?
Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nakuja nahangaika kukutafuta kote huko, kumbe hapo umejilaza hapa. Kilichokulaza hapa ni kitu gani? Una raha gani ya kulala hapa wewe?
Hapana dada.
Usiniambie hapana dada. Humu ndani kimekuleta kitu gani? Nisikilize wewe. Humu ndani umekuja kwa lengo moja tu. Naomba utimize majukumu yako. Sasa hivi hapo umejilaza, mpenzi wangu upo ndani kule ana pasi. Kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Mimi nimefanya kazi nyingi sana asubuhi. Kwa sasa hivi nimeamua nipumzike hapa.
Upumzike hapa? Umekuja kwa ajili ya kupumzika? Nisikilize wewe ngedere wewe. Humu umekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Na naomba ufanye kazi zangu kwa ufasaha.
Hata hivyo pia hakuniambia kama ana nguo za kunyoshewa pasi.
Akwambie? Kwa hiyo unategemea kuambiwa? Wewe ni mtoto? Hivyo dada, mbona hujielewi lakini? Wewe ni mtu mzima, utakiwa kupasa uje uambiwe sijui kuna nguo za kupasa sijui kuna nini cha kufanya. Alafu unanikwaza wewe. Amka nenda bana kanipasie nguo huko ndani mimi. Nitokee hapa. Nenda sasa hivi, acha kunitolea macho. Jinga mmoja wewe. Amka. Usinipotezee muda hapa.
Hey, halo.
Mambo vipi?
Poa, nani mwenzangu hapo?
Mimi naitwa Kibendu. Ulinipatiaga namba zako ukaniambia nikutafute pale njiani.
Oh, wow. Uko poa lakini?
Ya, mimi nipo poa. Samahani. Vipi, tunaweza tukaonana leo?
Yeah. Ni sasa hivi au ni baadaye?
Mimi nakusikiliza wewe. Hata ukiniambia sasa hivi itakuwa poa sana.
Mimi niko tayari muda wowote. Wewe niambie tu. Ni sehemu gani tunakutana?
Sawa. Pale tulipokutana siku ile, ukisogea kwa mbele kidogo kuna uwanja. Nilikuwa naomba tuonane hapo.
Ah, wow, Nishapapata tayari. Haya poa basi, ngoja nikajiandae.
Love or money, love or money, love or money, ndo najiuliza. Nimekuwa mtumwa, tumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha, labda sio riziki yangu. Da, kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo inaniumiza.
Halo? Riziki? Unalia nini? Mbona umenipigia simu hauongei? Unalia, shida nini? Niambie basi. Halo? Halo? Halo?
Sasa mbona tumesimama tena?
Umemwona yule dada? Yule dada ndo pesa nilokuambia.
Sasa anawezaje kuwa pesa yenyewe yule, au kile kipochi cha kibaba ndo kina pesa?
Ameshawaza ni kumkwapua. Sio kile kibegi. Yule dada pesa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwanza muangalie jinsi alivyo. Anapoonesha kabisa yule ni mtoto wa kishua. Ushanielewa? Na pia kama tutamteka yule pale, sisi tuna uwezo wa kupiga hiyo hela.
Yaani katika michongo ambayo sija kufikiria kwenye kichwa changu ni hii mwanangu. Afu kama mimi ningejua kana kuja kufanya wakati kama hizi, mimi singetokea kabisa mshikaji wangu.
Nisikilize wewe Abi wewe. Yaani hapa mwanangu tunaweza tukafanya jambo lolote na hamna kitu chochote kinachoweza kutokea. Wewe unawaza nini? Unahofia nini? Nisikilize, hii ndo michongo mirefu nakwambia hii hapa. Yaani hapa kama tunamchukua tu hapa. Fresh tu, hamna chochote kinachoweza kutokea. Naturally na hela ndefu tunaipata. Amini yangu nakwambia Abi. Alafu nikwambie kitu kimoja. Umeona yule demu ametokea kunielewa mchizi. Umeona, lakini mimi dakika ya mwisho sijamuelewa. Na mwenyewe na stress zangu za pesa kichangu. Nisikilize mimi. Yule lazima tumteke baba.
Okay sawa. Tunamtekaje? Tunampiga na lungu la kichwa au tunamfanyaje?
Hapana. Yule hatumpigi lungu. Nisikilize. Niachie mimi hapa. Wewe angalia mchezo unavyoenda kucheza pale sawa. Naturally mwanangu tunafaulu fresh, tutoa wasiwasi kichangu. Niangalie mimi ninapokwenda pale naenda kumchukua vipi.
Baridi.
Naniumiza ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili.